Hospitali ya umma ya Beatrice ni moja ya zaidi ya hospitali na zahanati 200 huko Zimbabwe, ambako taasisi ya hisani ya Marekani ijulikanayo kama We Care Solar imeweka mfumo wa umeme unaotokana na nishati ya jua katika wodi za kinamama wanaosubiri kujifungua pamoja na kinamama ambao tayari wameshajifungua. Mwanamke huyu Bridget Dube mwenye umri wa miaka 18 alijifungua mtoto wake wa kiume Rodney katika mazingira mazuri ya umeme wa nishati ya jua wiki iliyopita. Dada zake wawili walijifungua watoto wakati hospitali hiyo haikuwa na umeme.
Tafara chaizvo nezvataitirwa namai kuti vatibatsira, kuti vatiisirawo masolar anenge achitibatsira kana kusina magetsi.
Tunafurahia sana, hii ni nafuu kubwa kwetu. Hivi sasa tuna umeme wa nishati ya juu, ikiwa ni jambo zuri wakati hakuna umeme wa kawaida.
Uyezve vana veduwo havazocheme murima, zvichibatsirawo futi vanenge vari.
Watoto wetu na kina mama ambao wapo kwenye wadi ya kusubiri kujifungua hawatakuwa tena katika giza.
Zimbabwe inakabiliwa na mazingira magumu ya ukosefu wa umeme ambao unakatika kwa karibu saa 18 kwa siku. Wakati mwingine umeme unakatika kwa siku kadhaa kwa sababu ya ukame unaotokana mara kwa mara na vifaa vikongwe vya kuzalisha umeme. Serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa inasema inafahamu tatizo hilo la upungufu wa umeme ambalo linawakumba kina mama wanaotarajia kujifungua watoto na wataalamu wa afya mahospitalini.
Mothers at times were requested to bring candles like you are hearing, but now there will be light permanently.
Kina mama wanaotarajia kujifungua wakati mwingine wanaomba kuleta mishumaa, lakini hivi sasa kutakuwa na umeme wa kudumu.
They will be able to deliver. If
Kina mama ambao watakuwa wakilia kwa maumivu wanaweza kuhudumiwa kwa urahisi.
mothers who will have, say, tears in the
Dr. Laura Stachel ni mwanzilishi mwenza na mkurugenzi wa We Care Solar. Anasema taasisi yake ina lengo ya kuweka umeme wa nishati ya jua kwa zaidi ya vituo 1000 vya afya, ikiwemo wodi za kina mama waliojifungua na wale wanaosubiri kujifungua watoto.
I think this project is going to have great impact because
Ninadhani mradi huu utaleta mafanikio makubwa kwa sababu inamaanisha kwamba wafanyakazi wa afya hawatataabika tena kutumia mishumaa au kushikilia simu zao za mkononi kwa mdomo ili kufanya kazi zao.
I think Zimbabwe is going to be a world leader. It's going to show the world that it's possible to reach every health sector with reliable electricity.
Bi Stachel anasema taasisi yake imefanya miradi kama hiyo nchini Uganda, Liberia na Nigeria. Mtaalamu huyo wa afya anasema huko Nigeria vifo vinavyotokana na uzazi vilipungua kwa asilimia 70 kwenye hospitali ambazo zimeweka vioo vya kuzalisha umeme kutokana na nishati ya jua. Aida Isa, VOA, Washington.